Kisha akaondoa gari. Mimi na mke wangu tukabaki tunaangaliana tu, huku nikiwaza mahali ambapo Musa anatupeleka. Safari ilikuwa kama masaa 3 hivi. Tukafika sehemu husika ambapo Musa alisimamisha gari yake na kutuambia tushuke. Tukashuka na kusubiri maelekezo yake ambapo alituambia tumfuate. Tukamfuata nyuma na kuingia kwenye nyumba iliyosimama mbele yetu. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa, haikuwa hata na uzio. Kwa mawazo yangu mwanzoni nilijua kuwa huko panapotolewa utajiri basi ni mahali panapoonekana na mazingira ya utajiri wa hali ya juu. Haikuwa kama vile mawazo yangu ilivyokuwa yakiwaza, kwani nyumba ilikuwa na muonekano wa kawaida kabisa. Tukaingia ndani na kumkuta mzee wa makamo amekaa kwenye mkeka, ambapo na sisi tulilazimika kukaa, kwani mwenyeji wetu alitutangulia kufanya hivyo. Baada ya kukaa hapo, tukamsalimia mzee yule ambaye tulimkuta, kisha Musa akaanza kuzungumza naye. Huyu ndiye yule rafiki yangu nilikwambia jana kuwa nitamleta. Mzee yule akatikisa kichwa na kuniangalia mimi pamoja na mke wangu, kisha akatikisa kichwa tena, ishara ya kukubali kitu. Akamuuliza Musa kama sisi tupo tayari. Musa akajibu ndio. Mzee akaniuliza jina, nikamjibu haraka, Mi naitwa Frank. Mke wangu naye akadakia, na mimi naitwa Doris. Mzee akacheka na kumwangalia mke wangu, akampongeza, kwani alikuwa ni mwanamke ambaye ameungana nami katika harakati za kusaka utajiri kwa hali, nguvu na mali. Mke wangu akakubali. Basi mzee akachukua kitu kama majivu akapuliza kwangu, kisha akaniuliza, unajua nini? Nikajibu sijui. Mzee akainuka bila kuongeza neno akaondoka nje. Nikamwangalia Musa na kumuuliza nini kinachoendelea. Ah, Franki, wewe tulia, una mashaka gani? Hebu tulia tu. Ah. Muda kidogo ulipopita, mzee akarudi na kutuambia, unajua ukitaka kupata utajiri unatakiwa kuwa mtunza siri, si ndio? Mambo yako yakiwa wazi na kujulikana na watu wengi, ni ngumu sana kuwa tajiri. Utabaki tu kuona wenzio wakifurahia utajiri. Sasa mpo tayari kutunza siri? Mimi na mke wangu wote kwa pamoja tukajibu kuwa tuko tayari. Yule mzee akamtazama Musa na kumwambia kwamba tuache mimi na mke wangu kwa muda ili atueleze nini ambacho tunapaswa kufanya, kwani haitakiwi kujulikana na watu wengine hadi jambo hilo tutakaloambiwa liweze kutimia. Musa akajibu kuwa ameelewa na akaondoka. Mimi na mke wangu tukabaki pale pamoja na yule mzee, ambapo sasa akajitambulisha kwetu. Alikuwa akiitwa Mzee Matokeo. Jina la Matokeo alipewa na wazazi wake, ila limekuja kuwa maarufu kutokana na matokeo mazuri ambayo huwapatia watu wanaohitaji msaada kutoka kwake. Akatuambia mimi na mke wangu, kipo kitu kwa ajili yetu ili kiweze kutusaidia tuwe matajiri, ila inahitajika utayari wa hali ya juu ili tusije kuangushana katika lile. Akatuuliza tena kama tupo tayari. Tukajibu tupo tayari. Gurudumu linazidi kusonga na safari inazidi kuchanja mbuga, hakuna kuachwa. Hii ni sehemu ya pili ya riwaya ya Niligeuka Maiti Ili Niwe Tajiri. Atuganile Mwakalile ndilo jina la mwandishi. Mimi niite Ibrahim Hussein. Wasiliana nasi kupitia simu nambari 0743 217 523. Sisi ni Simulizi Club. Sawa, ni hivi Frank, utajiri wako umeangukia kwenye maiti. Nilishituka sana, hata mke wangu pia alishituka. Wote tukauliza maiti kivipi?
Mzee akatuambia mbona tumeshituka na ili hali tulisema kuwa tupo tayari. Nimeuliza hapa mara mbili mbili. Haya, semeni niendelee au niache? Kama mkikubali niendelee, basi mtakubaliana na kila nitakachokisema. Kama niache, basi hili jambo litaishia hapa. Semeni niendelee au niache? Tulimuomba endelee. Kiukweli mimi na mke wangu tulikuwa na njaa sana ya kuwa matajiri. Hatukutaka kuumiza vichwa kwa muda huo. Mzee Matokeo akakohoa kidogo na kusogeza dishi dogo ambalo lilikuwa na maji ndani yake, alafu akatema mate. Yale maji yakageuka na kuwa funza. Tukashtuka sana mimi na mke wangu. Akatuambia tusishtuke wala kuogopa. Hao funza tutakutana nao. Tunatakiwa kuwa na moyo wa ujasiri ili kufikia kile tunachokitaka. Akatuuliza tena kama tupo tayari. Tukajibu tupo tayari. Akakohoa na kutuambia kuwa kuna dawa atatupa tukifika nyumbani tuitumie hiyo dawa, ambapo mimi mwanaume ninatakiwa kunywa hiyo dawa, na baada ya kunywa dawa hiyo ninatakiwa nilale, ila pale nitakapolala itakuwa ndio kulala kwa maana ya kufa. Niliogopa huku nikimwangalia vizuri mzee Matokeo. Mke wangu naye akauliza, sasa akifa ndio itakuwaje jamani? Hebu tulieni kwanza, mbona mna haraka sana na matokeo? Nawaeleza ngazi kwa ngazi hadi mtaelewa. Akatuambia kuwa mimi nikifa mke wangu hatakiwi kulia wala kutoa chozi kabisa, hatakiwi kunung'unika, ila habari ya kufa tuijue sisi wenyewe, asijue mtu yeyote yule. Akija mtu kuniulizia, basi mke wangu atumie lugha yoyote ili aondoke, asijue kama mimi nipo ndani nimekufa. Hilo zoezi ni la muda wa siku 3. Mke wangu alipumua kwanza na nilimuona akiwa na hofu kubwa. Akauliza, kwa hiyo baada ya siku 3 atafufuka ama? Mzee Matokeo akasema ndiyo, ila tunatakiwa kufanya kile ambacho anatuelekeza. Mimi nitakapokufa mwili wangu kesho yake utaanza kutoa funza. Hawa funza ambao tulikuwa tukiwaona katika beseni, zile funza ambazo zingenitoka katika mwili wangu, mke wangu alipaswa kuzichota na kuziweka kwenye ndoo, halafu afunike na mfuniko hadi siku 3 zitakapopita. Ikifika siku ya 3, mke wangu achukue dawa ambayo niliinywa katika siku ya kwanza, aanze kunipaka mwili mzima, na baada ya hapo nitaamka na kukaa. Mimi niite Ibrahim Hussein. Wasiliana nasi kupitia simu nambari 0743 217 523. Sisi ni Simulizi Club. Nikikaa, kitu cha kwanza kupewa kiwe maji. Nikisha kunywa maji, tuchukue ndoo tuliohifadhi funza, tutakuta funza zimebadilika na kuwa pesa. Kisha tubebe hizo pesa twende nazo pale kilingeni ili tuelezwe nini cha kufanya. Zoezi hili akatuasa sio gumu kabisa, ila linahitaji utayari na ujasiri wetu. Nikamtazama mganga na kumuuliza, kwa hiyo mimi nikiwa pale nimekufa ndio itakuwaje? Akacheka kidogo na kuniambia, wewe utakuwa kwenye muonekano wa maiti, ila utakuwa unaona kila kitu anachokifanya mkeo, ingawa hutoweza kufanya chochote kile. Mkeo akilia, basi habari yako itakuwa imekwisha hapo hapo, utakufa kweli. Akanieleza kuwa kitu kingine ni kuwa hata rafiki yetu Musa aliyetuleta pale hatakiwi kujua sharti ambalo sisi tulikuwa tumepewa. Akatuambia kuwa ile ilikuwa ni siri yetu tu, hata yeye anatambua hilo kuwa matibabu yanayoendelea huwa yanaenda kwa siri. Kwa hivyo hakuna kusema kitu chochote kile. Tukamwelewa. Doris, kweli hautalia? Nilipatwa na hofu, nikamuuliza Doris, Frank, naomba uniamini kwa hili. Naweza Frank, hata sitakuangusha. Najua unanijua vyema mkeo. Mimi ni jasiri, siwezi kukuangusha abadan. Basi nikakubali. Kisha mzee Matokeo akatupa dawa aliyosema. Mimi na mke wangu tukaondoka. Tulimkuta Musa akiwa anatusubiri, hivyo tukaingia ndani ya gari yake na kuondoka. Hakutuuliza kuhusu tulichoelezwa na mzee Matokeo. Badala yake tulipofika pale alipotuchukua akatuambia, sasa ninaweza kuacha hapa, sihitaji kwenda mbali sana na nyie. Nikamshukuru sana. Akatoa pesa na kunipatia huku akiniambia kuwa hii najua itawasaidia siku mbili tatu. Tukamshukuru na kumuaga, kisha tukashuka, yeye akaenda zake. Basi sisi moja kwa moja safari ikawa ni kuelekea nyumbani. Tulipofika nyumbani, tulikaa kwanza kutafakari cha kufanya. Mke wangu, upo tayari kweli tufanye hivi? Mimi nipo tayari, sijui kwa upande wako. Nipo tayari, ila nina hofu. Sema shida zinavyotuandama. Muhimu kuwa tayari. Ndio maana mimi nipo tayari. Kwa hivyo leo usiku ndo tunaanza kuitumia dawa, si ndio? Ndiyo, ila nadhani itakuwa vyema kama ukinunua mahitaji yote muhimu ili isisumbue. Unafahamu hali yetu, na ukizingatia pesa yenyewe tumepewa na Musa mke wangu. Sawa, nimekuelewa. Ni kweli. Tukaenda na mke wangu kununua mahitaji yote muhimu. Kisha usiku wa siku ile ukawa ndio usiku wa kwanza kwa ajili ya kutumia dawa. Nikakoroga dawa na kuinywa huku nikisubiri kufa. Moyo wangu ulijaa hofu. Yalipita masaa mawili huku nikijiuliza muda wote kuwa nimekufa ama bado. Nilikuwa najaribu kujishika mwilini ili nione kama nimekufa au la, ila sikufa. Yakapita masaa 5 nikiwa macho tu, hofu ya kufa ikitawala sana moyo wangu. Mwisho wa siku usingizi ukanivagaa. Palipokucha nilihisi mwili wangu kuwa mzito sana. Nilijaribu kuinuka ila sikuweza. Nikajaribu kuongea sikuweza. Nikajaribu kujishika mwili sikuweza. Hapo nikagundua kuwa tayari nilikwisha kufa. Nini kilichoendelea? Usikose sehemu ya 3.